Mpendwa mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo tupo Chuo Kikuu cha Dodoma. Tupo na rais wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa wanafunzi, yani UDOSO. Tunatamani kufahamu machache, labda tukianza uwepo wa Binti Makini Chuo Kikuu cha Dodoma. Mheshimiwa Rais, labda unafahamu vipi kuhusu Binti Makini?
Binti Makini ni taasisi ambayo inahusika katika kuweka awareness kwa vijana mabinti katika masuala mbalimbali ya kiongozi, masuala ya kijamii, ya kisiasa na ya kitamaduni. Kwa hiyo in short ndio iko hivyo.
Umezungumzia kuhusu masuala ya kisiasa na ninavyofahamu wewe ni kiongozi wa ngazi ya juu kwa upande wa wanafunzi, serikali ya wanafunzi. Labda kwa upande wa serikali yako ni nafasi ipi uliowapa wanawake?
Kwanza kabisa nipongeze taasisi ya Binti Makini katika swala zima la kuhamasisha na kuelimisha hasa wanawake katika swala zima ya kiongozi. Na kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi pia nimeshuhudia na nimeona namna gani ambavyo wanawake wameamka katika swala zima la kugombea nafasi mbalimbali za kiongozi hapa chuoni. Kwa hiyo wame play part kubwa sana hawa Binti Makini. Lakini vile vile tunategemea pia mwezi ujao, mwezi wa 6 hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tunategemea kuingia katika swala zima la uchaguzi wa viongozi wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo kupitia elimu ambayo inatolewa na Binti Makini, tuna imani kubwa ya kwamba wanawake watajitokeza kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la kugombea nafasi mbalimbali, nafasi za urais, nafasi za ugavana, nafasi za ubunge wa serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na hii zote ni faida au kwa mchango mkubwa ambao Binti Makini wameutoa katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wanawake na wamejitambua pia, wameelewa pia na ile dhana ya kwamba mwanamke hawezi uongozi inaenda kuondoka sasa kupitia elimu mbalimbali ambazo zinatolewa na Binti Makini taasisi hii.
Asante sana. Umezungumzia kuhusu ushiriki wa Binti Makini katika nafasi ya kisiasa, hususan umezungumzia pia kuhusu umetoa wito wako kwamba wajitokeze kwa wingi ili waweze kugombea hapo mwezi wa 6 katika uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Labda nini mchango wako kwa taasisi ya Binti Makini hapa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Mchango wangu kwa taasisi ya Binti Makini nimekuwa nikiendelea kuipa support pia wanapokuwa na mihadhara mbalimbali, lakini pia katika swala zima la kuhamasisha wanafunzi waweze kushiriki katika mijadala mbalimbali ambayo inaandaliwa hii taasisi, kwa sababu wamekuwa na debate, midahalo na mambo mbalimbali kwa ajili lengo kubwa la kuweka awareness hasa kwa ajili ya wanafunzi wa kike hapa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Nini wito wako kwa wadau mbalimbali ambao ungependa kwamba washirikiane na Binti Makini katika kuhamasisha na kuweka uelewa wa masuala mapana zaidi ya kiuongozi, kiutawala pamoja na ya kijamii?
Swala la kuhamasisha na kutoa elimu kwa vijana mabinti, hasa vijana mabinti, sio la Binti Makini peke yake pia. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba taasisi mbalimbali waweze kushirikiana na Binti Makini katika kuhakikisha kwamba azma ya taasisi ya Binti Makini inaweza kufikiwa. Lakini kupitia hii nitoe tu ushauri wangu pia, ukiachana na wanawake kuna jamii ya watu au wanafunzi wenye ulemavu au watu wenye ulemavu pia. Ni wakati pia kuweka awareness kwa upande wao pia, ili nafasi mbalimbali za uongozi wanapojitokeza basi pia waweze kujitokeza, waweze kushiriki kwa wingi zaidi kipindi hicho ambacho kitakapofika.
Asante sana na karibu sana SNADAREAL- Tv, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana.